Kamati ya ulinzi na usalama ya shehia ni kamati muhimu, inahusisha wale wajumbe wa sheha wote, wazee maarufu wa hapa na wananchi wengine ambao wataonekana kwamba wana mambo wanaoyajua, wanashirikiana kwa pamoja, wanajadili kwa niaba yenu hali ya ulinzi na usalama ilivyo. Wanaweza kawaida, wanatakiwa wakae kila baada ya mwezi mara moja wajadili usalama wetu ukoje. Kwa hiyo haya mambo yanakuja ya mapanga ya nini, kama zile kamati ziko active zinafanya kazi ipasavyo, hayawezi kutokea.
Kuna mahala nimeshaenda wanasema kwamba watoto wa kiume watapotea, na tutawapoteza kweli, kwa sababu tutawapeleka mahakamani. Mtoto wa miaka 16, 18 anapigwa miaka 30 jela. Akitoka pale atakuwa mtoto wa aina gani huyo? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kuzuia ni bora kuliko kupambana, kwa sababu mkipambana athari zinakuwa ni kubwa zaidi. Sisi tumeajiriwa kuwahudumia. Mna haki ya kupata huduma bora mnapokwenda kwenye vituo vya polisi. Mna haki ya kupata maendeleo ya malalamiko mnayoyapeleka kule polisi, tena kwa lugha laini ya upole, sio kukaripiwa. Mnapaswa kupokewa kwenye kituo cha polisi kwa upole, kwa nidhamu, kama wanavyonipokea mimi nikienda pale kituoni pale, kwa sababu tunalipwa mshahara kutokana na kodi zinazotoka miongoni mwenu. Kwa ni haki yenu mnapokwenda vituo vya polisi kupokewa kwa heshima na nidhamu.